Nataka kushukuru Waafrika wenzetu majirani ambao wamekuja kujumuika na sisi kwenye sherehe hii. Karibu sana. Hao Waganda wenzenu, kwa Kiingereza nimekuwa nawaambia kwamba nilikuwa natoka pongezi kwao kwa miaka hii yote ambayo tumepita, lakini vile vile nilikuwa nawaambia kwamba Mkristo lazima awe mfano kwa watu wengine. Kwanza awe mfano kwa kupigania amani. Hizi nchi zetu ziko na shida za ukosefu wa amani, na ukosefu wa amani mara nyingi unatokana na hitilafu ambazo watu hawatatue, hawakai chini kuzungumza, kuelewana, wanaamua kutumia bunduki badala ya mdomo. Kuongea. Mdomo, is it a bad word? Kwa hiyo watu ambao wanaamini Mungu, na waomba nyinyi wote mfanye kila kinachotakiwa kuleta amani kwenye nchi zetu hizi za maziwa makubwa. Alafu baada ya kuleta amani, lazima tufukuze umaskini. Nataka kushukuru mama yetu, Mama Maria Nyerere, ambaye anakuja na ujumbe hapa kila mwaka kuombea baba yetu marehemu Mwalimu Nyerere kupita kwenye ngazi zote mpaka daraja la utakatifu. Mimi ni mshahidi kwa kazi nzuri ya Mwalimu Nyerere. Kwanza aliunganisha Watanzania. Watanzania wako na madini mengi kama nyinyi hapa. Kuna Waislamu, kuna Wakristo wa aina mbalimbali, lakini hao wote tangu uhuru wamekuwa pamoja. Hujasikia hitilafu za dini. Kwa hiyo hii mambo ya hitilafu za dini inatokana na ukosefu imani kwa Mungu, kwa sababu Mwalimu alikuwa mtu ambayo mfuasi wa Mungu wa kweli. Alafu akaunga mkono ukombozi wa Afrika. Nimekuwa naona ujumbe kutoka South Africa hapa. Aha. Hawa wote walifaidika kwenye shughuli za Mwalimu, kwenye jitihada za Mwalimu kupigania uhuru wa Mozambique, Angola, Namibia, Zimbabwe, South Africa, hata Uganda huku kwetu. Na Mwalimu alitoa mfano wakati yeye na marehemu Sheikh Abeid Karume waliunganisha Zanzibar na Tanganyika kufanya Tanzania.